Okay, nje na hapo pia kuna wachezaji ambao wanatokea Young Africans ambao wamekuwa na kikosi hicho, lakini pengine wanaonekana kama hawapati nafasi ya kucheza kwenye kikosi cha kwanza cha Mwalimu Pedro, lakini si cha Mwalimu Pedro tu, hata walimu wengine ambao wamebahatika kufundisha hapo. Romain Folz alikuja pale akafundisha kikosi cha Young Africans akampa nafasi Azizi Andabwile, lakini haikuwa hivyo kwa upande wa mchezaji mwingine, amzungumzia Musa Bala Conte. Vipi kwa sasa mambo yakoje? Andabwile, Musa Bala Conte wanahitajika Singida Black Stars. Tukianzia kwa Bala Conte, aliimbwa sana, hata utambulisho wake ulikuwa amazing. Engineer Hersi anacheza ile draft na mchezaji pale. Kuanzia hapo na Musa Bala Conte ameimbwa sana na amezungumzwa sana wakati anasajiliwa kwamba tumewapiku Simba tumechukua, lakini performance yake haijaonekana, game time hajapata pia. Vipi, ni sahihi kuondoka pale Yanga na ni sahihi kuelekea Singida?
Uzuri ni kwamba wanakwenda Singida Black Star kwa mkopo, sio kwamba kuuzwa mazima, kwa sababu wana viwango ambavyo wanaweza wakacheza Young Africans, lakini kitu ambacho kinawatoa pale ni ufinyu wa namba na namba ambazo wameshindwa kuzitengeneza wakiwa katika kikosi cha Young Africans.
Okay.
Azizi ni moja ya mchezaji mzuri ambaye alionekana katika utawala chini ya Romain Folz na akafanya vizuri, alikuwa pia ana score na moja ya magoli yake aliyowapa Yanga pia alama pointi 3, sio?
Yeah.
Lakini baada ya kuja kocha mwingine Pedro Gonçalves imekuwa ni tofauti kwake kuweza kupata namba. Hayo ni maisha ya wachezaji, yanatokea sana. Kwa hiyo kwangu nadhani si kitu kigeni, kwa sababu tumeshaona hivyo kwa wachezaji wengi sana ambao wakitoka kwa mkopo na wakaonyesha kiwango bora and then wakarudi wakawasha moto kweli kweli.
Yeah.
Trevor Chalobah kutokea Chelsea ilikuwa hivyo pia, aliondolewa kwa mkopo akarudi. Baada ya hapo the rest is history. Kawasha moto mpaka sasa hivi ni first 11 ya Chelsea, panga pangua. Kwa hiyo ni maisha ya wachezaji. Mimi naamini unapotolewa kwa mkopo pia unapewa room kubwa ya kwenda kuonyesha kiwango chako.
Okay.
Hawahitaji kiwango chako ukae pale kiharibike. Wanahitaji ukifika kule ukaonyesha sasa kwamba yes, mimi nilikuwa hapa, nilistahili kuwa hapa, tena ni first 11, panga pangua.
Nilistahili.
Yaani mwalimu anaumiza kichwa kwamba kikosi changu cha timu kitakachocheza na labda na Simba au Azam, lazima mchezaji huyu aanze. Yaani wewe huyu ni first priority la mwalimu. Kwa hiyo mimi nadhani ni kupewa game time kwa wachezaji hawa, kwa sababu katika kikosi cha kwanza cha Yanga wameshindwa kupata nafasi.
Yeah.
Kwa hiyo wakifika kule nadhani itawawia uzuri zaidi kuweza kupata nafasi ambazo huku Yanga walikuwa wanazikosa. Wataonyesha kionekana, watarudi nyumbani.
Sajili ya Musa Bala Conte, Yanga walikurupuka ama ilikuwaje?
Bala Conte sio mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri, ana uwezo mzuri sana. Ukiangalia hata jinsi mikimbio yake, uwezo wa kupokea mali na kuweza kuzima penetration pass katika msitu wa mabeki na viungo. Well, ana nguvu, anaweza, ana fitness ya 100%.
Yeah.
Kwa discipline ni 100% kwangu. Lakini ukiangalia kitu ambacho anakifanya uwanjani, unamwona ni mtu ambaye anacheza katika pressure kubwa. Ukishakuwa Simba na Yanga, hauwezi kucheza katika mechi yoyote ile ukawa na pressure ndogo. Lazima utakuwa katika high pressure na unatakiwa uonyeshe namba, watu wanakudai. Kwa hiyo pressure pia inasababisha mchezaji kucheza chini ya kiwango, ila akitulia na akipewa game time, nadhani vitu ambavyo tulivitamani kuviona kutoka kwake tunaweza tukaviona msimu ujao.
Yeah. Cha mwisho hapo ukiachana Musa Bala Conte lakini Azizi Andabwile kwa Yanga hapo, nani ambao unaona ni vema kapisha wengine akaja katika dirisha hili dogo?
Katika dirisha hili
Ukipewa nafasi watu wawili tu wanatosha.
watu wawili Young Africans, Boyeli ni wa kwanza kutoka pale, lakini pia Lassine Kouma pia Kouma sijamuelewa kivile.
Ndio? Okay. Bado haja fit.
Yes, bado sijamuelewa.
Okay, sawa, tulikuwa tunatazama hapo kwa namna ambavyo Young Africans nao wanataka watu kadhaa wawapishe pale ama kwa mkopo kwa ajili ya kujipanga ama kuangalia tena uwezekano kama watafanya vizuri zaidi na kurejea, basi itakuwa swala jingine. Lakini kwa sasa kwenye dirisha hili dogo lazima watu watoke, lazima watu wengine waingie, na miongoni mwa watu ambao wanatajwa kutoka pale ni pamoja na Bala Conte na mwenzake Aziz Andabwile. Mambo yatakuwaje? Basi dirisha la usajili itatuambia hapo kwa uzuri.
Maisha ndani ya Dodoma kwa sasa yamerahisishwa na 5G Hotel, hoteli ya kisasa yenye vyumba vikubwa na vyenye mazingira tulivu na salama kwa muda wote. Breakfast ya bure, huduma ya chakula na vinywaji, DStv, Azam TV na free wifi. Lingine kubwa ni kwamba njoo na gari lako, kwani parking ni ya kutosha. Tunapatikana Dodoma Kisasa, karibu na Alberto Pub. Kwa maelezo au mawasiliano zaidi, piga simu namba 0794120002 ama 0715693006 au tembelea mitandao yetu ya kijamii kote tukisomeka kama 5G Hotel.